Bana, pisha mbele huko pashako kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia. Bana, kutokea hapa Karume jijini Dar es Salaam. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito Obrigado, Joga Bonito footballer. Ai, bana, mbele yangu niko na Nabii Meja, mtu kutoka upande wa Urusi, jukwaa la Urusi, hatimaye rasmi kama unavyomuona ametinga uzi wa Young Africans na leo amesema rasmi atambulike kama mshabiki wa Young Africans. Mwenyewe yuko hapa. Watu wanataka wafahamu sababu tatu ambazo zimekufanya kutoka Simba Sports Club na kuhamia Young Africans Jangwani, kwa watani wako, timu ambayo ulikuwa unaiponda sometime zamani. Kitu gani ambacho kimekufanya kuhamia ndani ya Young Africans? Sababu kuu tatu kwako Mrusi.
Okay, asante sana, asante kwa kunipa nafasi, lakini kiukweli ni sababu ambazo zimenipelekea mimi mpaka kutoka Simba kwenda Yanga. Cha kwanza, mimi si mwanachama wa Simba, mimi nilikuwa ni shabiki. Kwa hiyo shabiki unaweza kuhama muda wote unaotaka, na ndio maana tu Tanzania hapo unaweza ukashangaa ukawa ni shabiki wa Chelsea, lakini Chelsea wenyewe hawakujui kule. Unaweza ukawa wa Arsenal, unaweza ukawa wa Liverpool, lakini hawakujui. Kwa hiyo shabiki kuhama kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, hiyo sio dhambi. Dhambi ni mwanachama, kwa sababu kuna condition ambazo ndani ya wanachama wako unakuwa unazo, kwa hiyo huwezi kuhama tu bila sababu. Sababu nyingine ya msingi, progress nilikuwa sioni kwenye timu ambayo nilikuwa nashabikia. Ukiangalia timu namna ambavyo muundo wake, namna inavyokwenda, uongo mwingi kwenye timu, ahadi zisizotekelezeka, alafu na usajili hewa, uongo uongo ndio ukafanya kuna hapa system sahihi ambayo mimi kukaa utakuwa unajiumiza moyo tu, kwa sababu mwisho wa siku Simba hakuna ninachokitaka mimi zaidi ya furaha. Mimi sijawahi kupata hata shilingi 100 kwa Simba. Simba mimi ninachokihitaji ni furaha, nione timu inafanya vizuri pale, nishangilie, nicheke, nifanyaje. Sasa unapoona sehemu ambayo unataka furaha unaikosa, maana yake unatafuta sehemu nyingine. Alafu sababu ya tatu ambayo kuu kabisa ni hiyo inayozungumzia furaha. Kuna vitu viwili watu wanatakiwa waelewe. Kuna raha na furaha. Raha mtu anakupa, lakini furaha unajipa mwenyewe. Umeelewa? Waswahili wanasemaje? Jitafutie furaha, mengine waachie wao. Sasa mimi nimejitafutia furaha. Unaweza ukawa unakula pilau, unakula biriani, afu mwenzako anakula ugali na chumvi, lakini mwenzako ana furaha, wewe bado una madeni yako unafikiria. Kwa hiyo unakula biriani na mtu akikuona unakula biriani, lakini una huzuni. Sasa kwa nini nipate huzuni wakati Simba mimi sio timu yangu, sio mali yangu? Unapoona sehemu haupati furaha, unahamia sehemu nyingine. Na kwa nini nimehamia Yanga? Ni kwa sababu timu ambayo nimeona ina progress. Kuna timu nyingi tu, kuna Azam, kuna, lakini ukiangalia Azam nao ni kama Simba tu vile vile. Leo hii unaweza kushangaa kwa wachezaji wakali wote wakawauza wakafanyaje? Yani uelewi. Unaweza kuona kikosi chao kikali. Yani ukiangalia Azam kwenye makaratasi unaona bonge la timu. Lakini inaweza kaingia uwanjani na Simba ukakuta inapigwa tatu na Simba ambayo imejishia ishia. Umeelewa? Kwa hiyo nilivyoangalia kwenye Azam nikaangalia sijui JKT Ruvu, nikaangalia hapa nikaona hapana. Hapa Yanga wanaliendea jambo kwa inavyotakiwa, na ndio maana ukiangalia Yanga kila mechi kwao ni fainali. Na kila mechi hawatupani. Yani kwa maana vipi? Baba unapokuwa na watoto wako muda wote umewashikilia, wanakuwa wanaona kwamba baba anatulea vizuri. Mwana engineer kila mechi ya Yanga ambayo Yanga inaenda kucheza unamkuta yuko pale jukwaani, maana yake anapenda hichi kitu na anasupport team. Lakini huko kwenye timu nyingine ukimwangalia Mo Dewji anaangalia kwenye mechi zile za maokoto tu, lakini mechi ambazo Simba anaenda kustruggle struggle si kwenye viwanja vibovu vibovu huwezi kumkuta. Sasa Yes.
Maokoto kama vipi? Fafanua vizuri.
Yani kwa mfano anaona Simba anacheza na Al Ahly, anajua kwa sababu yeye jina lake litakuwa na kuna fedha inaweza ikaingia, ndio anamkuta. Lakini kwenye mechi za sijui CCM Kirumba si wapi umkuti. Sasa vitu kama hivi mimi binafsi vimenikwaza, nimeona afadhali nitoke kwenye timu moja niende kwenye timu nyingine. Na nimeenda timu hii huku nikiwa naomba kama anaweza kanipa wanachama, kwa sababu pia nimeona ni rahisi kuwa mwanachama kuliko Simba. Simba kuwa mwanachama ni process ndefu, na ukiangalia tangu mwaka 2011 hawajasajili wanachama wapya. Kwa hiyo nitaendelea kuwa shabiki mpaka lini? Kwa hiyo nimehamia Yanga huku kwa sababu Yanga ni rahisi Ya, of course nimechoka kuwa shabiki, nataka ni mwanachama ili tunapoingia kwenye mfumo wa nini transformation na mimi niwepo niweke hisa.
Umechoka kuwa shabiki?
Lakini sasa huku Simba ukiangalia utaratibu wao wana wanachama sijui 5,000 sio elfu ngapi. Sasa wewe timu kama kubwa ya Simba Tanzania nzima ina wanachama kama 5,000, maana yake unaona namna ambavyo timu haina progress. Kwa hiyo hiko ndio kilichoniondoa, nimeamua niende Yanga kwa sababu kuna vitu naviona vina ni impress sana.
Ndio, kwa upande wa Young Africans sasa wamekupokeaje? Wewe ni miongoni mwa washabiki kwanza, ukiacha tu kuwa wa Simba, lakini ni mtu ambaye unajua soka vizuri, ni mtu ambaye wa mpira. Young Africans wenyewe wamekupokeaje baada ya sasa ya kutangaza rasmi kwamba wewe ni mshabiki wa Young Africans na unapenda upate wanachama?
Yanga amenipokea vizuri kwa sababu kwanza Kabla ya kwenda kwenye media nilifika kwenye kijiwe chetu cha Karume hapo ambako huwa wanashinda shinda sana. Kufika pale baada ya kueleza azma yao wakanichangia, wakaninunulia jezi ambayo mimi sijatoa hata shilingi 10, wamenunua maana yake tayari ule upendo. Alafu baadhi ya washikaji wangu ambao wako pale Yanga, wakina Mwalimu Yanga, wakina Kindoki, wakina nani, walivyosikia taarifa wamefurahi sana, wamenikaribisha, ambia karibu tufanye kazi pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenimpress na panapo majaliwa ninaweza nikaenda Zanzibar kwenye hiyo hiyo tamasha la Kizimkazi kwenda kuiwakilisha Yanga, maana tayari unaona watu wamekupokea. Kwa hiyo kama watu wamekupokea na watu waliokupokea ni watu ambao kwenye masuala ya kadi na nini, kwa hiyo unaweza kuwaeleza viongozi kwa jikuta wanachama unakuwa karibu. Unapokuwa mwanachama manake kuna vitu unaweza usiviongee, kama mchango wako utautoa moja kwa moja kwenye timu. Sasa mimi nilivyokuwa shabiki wa Simba, kwa nini nilikuwa nina room kubwa ya kuzungumza? Kwa sababu nilikuwa sifungwi na lolote. Lakini unapokuwa tayari ushakuwa mwanachama, maana kuna vitu, kuna condition unapewa, bwana, zungumza hapa hapo, usizungumze. Tutakuelekeza uzungumze hiki, usizungumze. Kama una jambo lako la kushauri, njoo kwenye uongozi. Lakini kwa Simba mimi nilikuwa siwezi kukutana na Mangungu, siwezi kukutana na Mo Dewji, siwezi kukutana na Ahmed Ally kwa sababu ni wigo, yani kutoka mshabiki mpaka kukutana na kiongozi ni uwanda mpana. Kwa hiyo ndio maana taarifa zangu mimi au yani information zangu nilikuwa nazitoa kwenye media ili wao wazipate. Kumfuata Ahmed Ally, kumwambia mimi Meja sijui na nini, hawezi kunielewa kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu mdogo sana. Lakini kwa sasa hivi kwa mfano nikienda Yanga pale na wakanikaribisha wakanipa wanachama, manake kuna jambo nikiliona Yanga, kwa sababu Yanga sio malaika, unaweza kuna jambo ambalo wanaendea sivyo. Kwa hiyo sitalitoa kwenye media, nitamfuata kiongozi kwa sababu atakuwa ameniweka karibu na kuelezea dukuduku langu. Yes, lakini Urusi uko pale pale, sio kwamba eti nimekuja upande wa huku kwamba eti nitakuwa
Na hicho ndio nilichokuwa najiuliza, Young Africans na jukwaa la Urusi wanakuwa tofauti zaidi. Huku utaendelea kwa sababu hiyo iko kwenye damu.
Nikibaki katika shabiki kama shabiki sifungwi mimi kuwa shabiki wa Yanga. Yanga hawezi kunikataza, watanikataza tu kuwa mwanachama, kwa sababu jezi zinapouzwa haziuzwi kwa huyu shabiki wa Yanga au shabiki wa nani. Unapoenda kununua jezi hakuulizi mtu unanunua. Kwa hiyo unaweza tu ukavaa jezi ya Yanga ukawa shabiki wa Yanga na ukazungumzia habari ya Yanga. Kibaya unapokuwa mwanachama afu ukazungumzia vitu ambavyo tofauti na ambavyo timu yenyewe inataka, ndio tatizo. Lakini kama Yanga hawatonikubali nikawa mwanachama, manake nitakuwa shabiki wa Yanga ambaye ninaweza kuzungumzia Yanga na nikaizungumzia Simba kama ambavyo
Na kitu hicho ndio kinachompa hata haki kwa upande wa shabiki mwenzako wa zamani labda Mchome ambaye Simba wanaonekana kumpinga zaidi.
Of course ana uhuru wake na anajua yeye anafanya nini, kwa sababu kila mtu katika maisha anajua anafanya nini. Mimi siwezi kumzungumzia Mchome kwa sababu simjui anapenda, ila mimi mwenyewe binafsi najijua anapenda nini na anataka nini. Nimeona furaha sehemu haipo, nimeenda kuitafuta furaha Yanga, na mpaka sasa hivi tangu jana juzi naona nakaa vizuri tu, nakaa na wenzangu vizuri, tunazungumza vizuri, nina amani, nina furaha ambayo nilikuwa naitaka. Kwa hiyo mimi furaha sitaki kupewa na mtu. Furaha mtu akupi, mtu anakupa raha tu. Atakununulia kitu utakula, utasikia raha, lakini baadaye ni sasa kama mtu ambaye anakunywa pombe. Utakunywa bia, zikishaisha mawazo yako yanakuwa yako pale pale tu.
Zungumzia chama lako la Young Africans wananchi, kwa namna ambavyo umeliona katika michezo kadhaa ambayo michezo kuanzia pre-season, katika kombe la Toyota dhidi ya Kaizer Chiefs mmeweza kushinda ushindi wa magoli mnono, lakini kwenye fainali ya Ngao ya Jamii mmempiga Azam goli 4-1. Umeitazamaje timu yako kuelekea katika msimu huu mpya? Inatoa ishara gani mara baada ya kutetea kikombe cha kwanza kwa hapa ndani, lakini katika mechi za kirafiki ambazo mlialikwa mmeweza kuchukua pia kikombe kingine?
Au ukitazama Yanga namna ambavyo ilivyojipambanua sasa hivi, yani inaanzia pale ilipomalizia. Ukiangalia kwenye yale mashindano ya Toyota yale, unaiona Yanga namna ilivyocheza. Mechi ya kwanza imecheza na Augsburg, umeangalia namna ambavyo wale ni wazungu, lakini namna ambavyo Yanga walivyokuwa wanacheza. Mimi nilikuwa naamini kwamba kocha atafanyaje? Atapaki basi. Lakini mwisho wa siku wakawa wanapishana kiasi kwamba mpaka ile mechi imeisha, wenyewe nadhani wazungu walikuwa waamini kama wanacheza na timu ambayo inatoka katika ukanda wa Afrika Mashariki, umeelewa? Kwa hiyo namna ambavyo wamecheza vile, afu umeangalia mechi na Kaizer namna walivyocheza, unaona kabisa hii timu imejipambanua. Kiukweli Yanga sasa hivi wako serious sana na wanachokifanya. Na ukitaka kuiona Yanga ni noma, wewe uanze kutangulia goli uone namna ambavyo wanaweza kukufukuza. Yaani wanakushambulia kama nyuki, ndio mpira unavyotaka. Yaani hawawi wanyonge kwenye timu yoyote. Na ndio maana hata juzi walivyocheza na Simba, ex wangu, maana Simba sasa hivi ni ex. Ni ex Ni ex wangu, umeelewa?
Simba?
Kwa hiyo walivyocheza na ex wangu, umeona namna ambavyo mashabiki na wanachama wa Simba na viongozi wanakwambiaje? Yaani tumecheza vizuri, wametufunga goli moja tu. Yaani wao wenyewe walikuwa na expectation kwamba Yani hawaamini, walikuwa wanatamani, wanaona hichi kikosi kama kinavyoenda kwamba kitampiga mtu goli 3 au 4, lakini washangaa hawa Simba wanatufungia sisi goli moja.
Hawaamini.
Kwa hiyo wanaona kama wamejitahidi. Lakini kuna chuma ambazo zimeingia ndani kwenye lango kama mbili ambazo refa anasema zilikuwa offside. Na ndio maana juzi wakati niko kwenye hii timu ya ex wangu hii, nilikuwa nimeripoti nimesemaje, Simba imecheza vibaya na ilitakiwa Simba ifungwe goli hata 8 kwa namna ilivyocheza, kwa sababu refari hakuwa sehemu ya mchezo, alikuwa kama ni Simba kama alikuwa wamecheza 12 hivi, umeelewa? Refa alikuwa amewafeva sana. Kwa hiyo hii Yanga namna ninavyoiona na namna kila mchezo unavyoiona inavyoingia, unaona wako serious. Juzi umeona mcheza na Azam. Azam wamepata ile goli lao wakaamini kwamba mechi imeisha, lakini angalia Yanga walivyorudi nyuma. Na nilikuwa naambia mtu kwamba yani watakachokifanya Azam hapa, afadhali watulie waje wafunge goli dakika 80 au 85. Lakini kama walitanguliza goli mapema, maana yake Yanga namna watakavyokuja, watakavyofungua hizi booster itakuwa balaa. Angalia Yanga ambayo ina wachezaji wenyewe wanaita wazee, lakini ni wachezaji ambao kwa klabu kama ya Simba ndio walikuwa regular starter. Umeelewa? Yaani ukiangalia mtu kama Chama ulikuwa yani wewe ukitafuta namba 10 pale, yani wewe unataja kikosi lakini Chama lazima aanze. Lakini unaona huku Yanga Chama anaingia dakika 70 na lakini bado mashabiki wa Yanga bado hawana tatizo lolote na wanaona kawaida tu. Umeelewa? Lakini kwa huku Yanga inaonekana Chama ni kama ni mchezaji wa tu wa kawaida na anaingia hata dakika ngapi na yeye mwenyewe ana furaha na mashabiki wana furaha. Na ukiangalia namna hata mechi ukiangalia kwa kama ya Azam unamwona Ziki yuko nje huko kama kocha anafundisha watu wanaishi kwa furaha sana. Sisi tuliamini kwamba Chama kienda pale kwa sababu ni namba 10 na Ziki namba 10 kunaweza kuwa kuna beef kuna nini, lakini naona ambavyo wanatengeneza.
Nani atamzuia sasa Young Africans kwa namna ambavyo performance yake unaiona kama wale title contender tunasema kwa maana Simba, Azam, umeona amewafunga, na hiyo inatoa ishara gani sasa kuelekea katika msimu huu?
Sasa ukiangalia wapinzani wenyewe wanaogopa, wanajisifia kufungwa. Yaani Simba anajisifia kufungwa kidogo na Yanga. Azam mwenyewe pia anakuambia naye anaona kawaida tu yani ile kufungwa. Sasa ukishaona title contender wanafurahia kufungwa na huyu Yanga, maana tayari washatupata ulo. Naendelea kuwa na giant. Lakini kwenye swala la mpira hutakiwi kubweteka. Ndio maana nawashauri hata viongozi wa Yanga kwenye mechi ya hata kesho kutwa ya nini wanacheza na Vitalo, wasichukulie poa.
Vitalo.
Yaani waendee mechi kama wanacheza na timu kubwa, wasichukulie poa kwa sababu mpira una matokeo ya kikatili sana. Huwezi kuwa na confidence muda wote kwa sababu mimi na kikosi kipana na kikosi kizuri basi utashinda kila mechi. Wanatakiwa kila mechi waichukulie serious, wasibweteke, waachie mashabiki washangilie kwa sababu ndio sehemu yao kushangilia. Lakini viongozi zile mechi walizoziendea za klabu bingwa zilizopita waende vile vile kila mechi, kwa sababu hii ni knockout stage, kwamba ukipigwa umetoka. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wasibweteke kwa ajili ya kuangalia furaha eti tumesajili wachezaji kutoka Simba tuna kikosi kipana. Wawe serious kama wanavyokuwa serious kwenye mechi nyingine. Mwisho wa siku Yanga itakuwa tishio sana barani Afrika. Tanzania hapa tayari, kwa sababu inaonekana hata wapinzani wetu nguvu imewaishia na wanatusifia sifia. Kwa hiyo tunataka tuweke ufalme Afrika ili timu iweze kuleta, yani nadhani inaweza ikawa timu ya kwanza kushiriki michuano ya yani kwa hatua ya nusu finali, ukiacha Simba ambao unaambiwa si mwaka 70 na ngapi, kwa ambao mimi nilikuwa pengine labda sijazaliwa, na ambayo ilishiriki nusu finali. Kwa hiyo tunataka tu
Yanga hii inaweza kuchukua kuleta kikombe cha Afrika
Wakiendeleza umafia, kwa sababu ukiacha kikosi tu kuwa bora, lakini kuna vitu unatakiwa uwe navyo, kwa sababu ili uweze kuchukua kuingia kwenye nusu finali lazima katika wale wanne wale wa juu, Al Ahly, Esperance, labda Wydad na Mamelodi, wale mmoja wao umshushe ukae wewe. Sasa sio kitu kidogo. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wachachamae, yani sasa hivi wanajifunza mbinu. Wakienda kwa mfano wakicheza na Al Ahly wakanyanyasika, ile mbinu ya kunyanyasika waichukue, alafu waishi nayo. Yaani wasilalamike tu kwamba tumeenda kule tumenyimwa goli. Kwa mfano umeona ile goli ambalo tulifunga pale na Mamelodi ambalo limekataliwa. Kwa hiyo wakienda kwa kulalamika, wanatakiwa nao wafanye mbinu. Wanapokuja mtu kwa Mkapa hapa, hata kama ngoma imegusa kwenye mwamba, refa aseme goli. Ndio mpira unavyotaka. Mpira unataka umafia, mpira unataka ukatili. Kwa hiyo viongozi wangu wanatakiwa wawe makatili, wasianze tena kulalamika. Wakiendelea na ukatili huo, kweli kufika nusu finali na kuchukua kombe linawezekana, lakini si kirahisi hivyo, kwa sababu lazima wale watu wanne wale pale uwangoe, na si uwangoe kirahisi rahisi, lazima uwe na fitna, sio kikosi tu, uwe na fitna. Umeona anili awa TP Mazembe. TP Mazembe walikuwa na kikosi cha vijana sana, lakini angalau wametoka kwenye hatua gani? Kwa sababu ya umafia. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa wajipambanue kwenye eneo hilo. Kwenye eneo la wachezaji wako vizuri, lakini kwenye umafia kidogo, wakifanya umafia kama ambavyo wenyewe walifanywa na Mamelodi, naiona nusu finali na finali kwa Dar es Salaam Young Africa.
Ushauri wako sasa kwa timu yako ya zamani Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Manake hapo katika sababu ambazo zikufanya uame umesema usajili wa ujanja ujanja na sababu kadhalika ambazo zikufanya. Katika hivyo vitu ambavyo umeona Simba wamevikosea, kwanza nataka wewe mwenyewe uvitaje, lakini ushauri wako sasa ni upi?
Sasa siwezi kuwashauri tena sasa hivi, inabidi tu waponde tu, kwa sababu ukiwashauri maana yake unawapa njia. Yaani yule akishakuwa ex, ex akishakuwa ex maana yake wewe unakuwa kubaliani naye, hata kama akivaa vizuri akipendeza, yeye anakuwa mbaya tu. Hakuna
Kama unavyosema ex ana matatizo gani?
Ex sasa nikimuelezea matatizo yake sasa hivi nitakuwa nampamba ili ajipambanue. Mimi nataka aharibikiwe tu. Kwa sababu nilijaribu kumsaidia, yani alivyokuwa mpenzi nilijaribu kumsaidia, lakini anapokuwa ex maana yake unaombea apate balaa. Yani sasa hivi mimi nachombea kwamba Simba wapate matatizo. Hiki wanachokiendea yani wazidi kuharibikiwa zaidi. Sasa ukiwashtua sasa hivi kwamba mmekosea hapo atajirekebisha. Na mimi sitaki wajirekebisha. Nilikuwa nataka wajirekebishe wakati niko nao. Lakini kwa sasa hivi ninachokuambia mabaya na wanachokifanya, kwa mfano kama ile swala la Mekilawi, sio la swala la Kibu Denis. Kibu Denis anafanya kosa yeye afu mashabiki ndio wanamuombea radhi. Maana unaona kabisa ni klabu ambayo watu wanashindwa kujipambanua, wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninachofanya ni kuomba dua, kusali na kufunga.
Kama wewe ungekuwepo kiongozi, ungelitatua vipi swala la Kibu?
La Kibu Denis, wewe utakiwa pale katika uwanja kama pale unampa mic aombe radhi kwa mashabiki, bwana mimi nimekosea, nimezingua, kwa hiyo naomba mashabiki, naomba radhi. Mashabiki ndio waseme tumekusamee. Sio msemaji anawaambia mashabiki eti nimemsamea mjamsamee. Mashabiki wasema tumekusamee, hakuna kitu kama hiko. Maana unatengeneza utovu wa nidhamu ndani ya timu. Sasa mimi siwezi kuwashtua tena. Sasa hivi nitakachofanya ni kuwaponda tu, kwa sababu timu yao ni mbovu na itaendelea kuwa mbovu hata kwenye nafasi ya tatu ambayo wameshika. Tutafanya juhudi na Yanga yangu ili at least katika msimu huu washike hata nafasi ya tano. Ndio itakuwa furaha yangu mimi. Mimi natamani kuiona Simba ikiendelea kududumaa na kudidimia, wala siwezi kuishauri chochote kwa sasa hivi. Sasa hivi naiangalia tu Yanga, labda niambie Yanga na washauri nini, na wazungumza nini na mashabiki wenzangu wa Yanga, lakini kwa Simba sasa hivi mimi nishamaliza. Hawa kitakachokufuata ni madongo tu, na kuwarushia madongo na kuwakejeli basi, lakini kwamba eti niwaambie jambo la kuitengeneza timu yao tena nishamaliza.
Watu bwana wamesema NABII Meja bwana amepewa fedha nyingi sana kuhakikisha kwamba ajiunge na Young Africans.
Inaweza ikawa kweli, ama mtu asiyependa fedha kama wao wamekiona iko, inaweza ikawa swala la heri, inaweza kama sijapewa naweza nikapewa, lakini mimi ningekuwa nimepewa maanake ungeona kabla ya wewe kunifanyia interview ungekuta niko Jangwani pale nafanya interview Jangwani pale na nimekaribishwa Jangwani. Ukiona hiki ninachokifanya nakifanya mwenyewe, umeelewa? Nakifanya mwenyewe, hata jezi nakwambia nimetunukiwa na mashabiki wa Karume. Haje kiongozi wote wa Yanga hapa au je mtu wote wa Yanga aseme kwamba alininunulia mimi jezi. Kama ingekuwa nimeitwa na Yanga, maana Yanga si ndio angeninunulia jezi mimi, tena wangeandika nyuma kwa NABII Meja. Umeelewa? Lakini ukiona nakwambia Karume, tawi la Karume sokoni ndio wamenunulia hii jezi, mapenzi yao wenyewe. Sasa kama umepewa hela, sina maana unanunua jezi, unapendeza, unafanyaje? Kwa hiyo hiki kile wanachokizungumza wacha wazungumze, kwa sababu nilitegemea katika vitu ambavyo vipo. Kama mimi naweza kumsema kiongozi wa Simba, naweza kuwasema Simba, nikisema mimi kuna ubaya gani? Mungu mwenyewe katuumba na watu wanamsema. Kwa hiyo nitegemea maneno kama haya yawepo na yananijenga. Ni maneno mazuri sana.
Simba wana steka Mukwala, steka lile bwana ambalo linavuka mpaka goli wa linaweka, lakini pia anaongezewa nguvu kwa maana kuletwa mshambuliaji mwingine Mkameruni huyu Ateba. Unawazungumza vipi hawa ma striker?
Ukisema striker analipita mpaka goli, maana yake atakuwa mpira anaitoa nje sasa. So ukishalipita goli maana yake utapigaje mpira kichwa? Kwa hiyo ni ukiona sasa umeshasajili striker. Kwanza sio kusajili striker. Simba wakati wa ile Simba Day, mimi nilikuwepo pale. Kilionyeshwa walipomaliza kutambulisha wachezaji, walikaa kwenye picha pamoja. Ikaandikwa pale juu pale, hiki ni kikosi cha 2024 2025. Na Ahmed Ally akatangaza kwamba hiki ndio kikosi cha Simba cha msimu huu. Kwa hiyo walikuwa washamaliza usajili. Sasa unapoona timu ya Simba tena inasajili mchezaji mwingine, manake washaona kwamba wana mapungufu. Kabla ligi haijaanza wanaongeza mtu mwingine. Na huyo mchezaji anayekuja ni mtu wa kumsaidia mshambuliaji, sio mshambuliaji. Kama mtu si kwenye mechi 16 na goli moja, maana hamna kitu. Yaani yule ni kama namba 10 fulani hivi. Yaani amsaidie mshambuliaji afunge. Sasa mshambuliaji yenyewe yuko na goli tu anashindwa kufunga, sasa unafikiri nini? Yaani maana yake ni Simba inaenda kudidimia zaidi. Na mwisho wa siku unaweza kushangaa wakawa wanafanya maingizo haya ya kutoa ya kuingiza watu kila itwapo leo, kwa sababu hawajui nini wanachokitafuta, hawajui. Kwa hiyo mimi binafsi naombea mabaya. Huyu anayekuja ni second striker, manake ni mtu msaidizi, yani tuseme kama namba 10 fulani, aje kumsaidia mshambuliaji ambaye mshambuliaji wenyewe ana uwezo. Yaani ukimchukua tu Mzize na ukawafananisha na mastriker wote wa Simba wamfikii. Mzize tu ambaye anaonekana wa kawaida. Ukimfananisha na huyo Mukwala, ukimfananisha na huyo Ateba bado hawamfikii kwa takwimu, lakini mimi nazungumzia takwimu. Umeelewa? Hawamfikii. Sasa ni afadhali wangeomba hata Yanga hapo wamtoe Mzize wape hata kwa mkopo, at least watengeneze timu yao. Lakini kiukweli Simba msimu huu inaenda kwenye inatumbukia shimoni.
Ndio.
Yes.
Cha mwisho cha kumalizia, kitu gani ambacho unawaambia pale mashabiki wenzako sasa wa Young Africans popote walipo?
Mimi nachokiomba mashabiki wanipokee kwa sababu mapenzi yanakuwa ndani ya moyo, mapenzi hayawi kwenye t-shirt au nje. Unamwangalia mtu namna anavyozungumza, kwa sababu kama mashabiki wa Simba wakati mimi naizungumzia Simba walikuwa wanaona mimi Yanga. Sasa mimi kama nimekuja huku Yanga ambako naambiwa ndio kwangu, natakiwa mashabiki tu wanipokee, kwa sababu kama mashabiki wa Simba walikuwa wanaamini mimi Yanga, alafu na mimi ndio nimeenda huko huko Yanga. Sasa mashabiki wa Yanga wanachelewa nini kunipokea? Nashukuru walionipokea wamenipokea, lakini naamini viongozi wataliona hili na kwa sababu naomba kadi ya wanachama, nikiipata nitashukuru zaidi ili niweze kuipambania timu yangu ambayo naipenda.
Jimmy Kindoki uzuri ni rafiki yako.
Mno, rafiki yangu mno, na Panapo majaliwa, maana kama tutakutana kule Kizimkazi, maana tutajenga sana, tutazungumza sana.
Naye ndio mwenezi.
Mwisho wa siku nitakuwa mwanachama rasmi na nitakuwa na enjoy matunda ya Dar es Salaam Young Africa na namna ambavyo wamejipambanua. Huoni kama hii programu yao au progress yao inaishia kesho au kesho kutwa, na hicho ndio kilichonifurahisha. Mimi sijaenda Yanga kwa sababu wamemfunga Simba au kwa sababu wamechukua ubingwa. Nimeangalia mipangilio yao namna ambavyo wanaiendea. Umeelewa? Ukiona mtu ana mipangilio unatakiwa uingie kwenye mipangilio uone kwamba huyu anafuatia nini. Sio vitu vya leo unasema nahitaji watoto, kesho unataka wakubwa. Kwa hiyo
mipangilio manake bila shaka inaongozwa na kiongozi, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi. Kitu gani pale unachoweza kumwambia kiongozi wako? Manake anapata taarifa kwamba kuna mtu bwana kutoka Urusi, jukwaa la Urusi, Nabii Meja amekuja ndani ya klabu yake. Unamwambia nini pale rais wako sasa?
Kwanza ni radhi kwa sababu nilipokuwa niko kwenye hawa maex nilikuwa nazungumza maneno ambayo pengine labda alikuwa anamkwaza anafanyaje, kwa sababu unapokuwa kwenye klabu nyingine huwezi kusifia kwenye klabu nyingine, lakini aniwie radhi aelewe kwamba namkubali sana na hichi anachokipitia, yani zile progress zake nimezielewa, na ndio maana nimehamia kwenye timu ambayo yeye anaiongoza. Kwa hiyo tutakuwa pamoja, kama akinikubali niwe kama mwanachama, hata asipokubali nikiwa tu kama shabiki bado nitaendelea kutoa support yangu kwa timu ya Dar es Salaam Young Africa. Namkubali sana kwa sababu anafanya kazi kweli kweli, na mpaka sasa hivi amekuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika. Maana kazi anaifanya, ukiangalia umri wake, maana sio mtu mzima sana, ni kijana, lakini namna ambavyo anaipeleka timu, anapambana nayo na muda wote anakuwa nayo, mazoezini anakuwa nayo, si wapi anakuwa nayo. Yani ni kweli ni kiongozi ambaye mfano wa kuigwa sana kuliko viongozi wote ambao unawajua wewe. Maana kiongozi sio unakaa tu kwenye nanili unapigwa na kiyoyozi. Yeye anatoka anaenda Vic Town pale, anaangalia wachezaji, anaongea nao, marafiki, naye mpira pia amecheza na anacheza mpira, unaona namna ambavyo anakuwa na upendo na wachezaji wake. Ndio kitu ambacho nakipenda, na mimi namwombea Mungu aendelee kuwa hivi hivi, Mungu ampe maisha marefu ili aweze kuitengeneza Yanga yetu, ili azidi kutupa furaha sisi wana Yanga ambao tunaipenda Yanga.
Yanga yenu.
Yanga yetu, Yanga yetu, Yanga ya wananchi, Yanga ya wananchi, na mimi ni mwananchi, nasikia raha tu.
Haya, bwana huyo ni Nabii Meja, mshabiki wa Young Africans ambaye leo ndio siku yake ya kwanza kabisa tangu aslimu rasmi kuwa mshabiki wa Young Africans. Bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado. Joga bonito footballer. Ai.